CCM oye! Kampeni manager, karibu uendelee na mkutano.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgombea, viongozi wa chama, ndugu zangu wa Kipampa, CCM oye! Nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametufanya tuwe hapa tulipo kwa ajili ya siku hii ya leo. Lakini washukuru nyinyi nyote ambao mmehudhuria kwenye mkutano wetu wa Chama cha Mapinduzi, CCM safi. Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kama alivyonitambulisha, mimi majina yangu naitwa Raymond Ndabiyegesi. Mimi nimekuja mbele yenu kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Nimekuja mbele yenu kuomba kura za Mheshimiwa Magufuli. Nakuja mbele yenu kuomba kura za Mheshimiwa Ngenda Kilumbe, mbunge wa Kigoma mjini. Ndugu zangu, tunaposema tunamtuma mwakilishi wa Kigoma, ni lazima tujue tunamtuma kufanya nini, tunamtuma yeye kama nani, kwa maslahi gani. Kigoma tuna bahati mbaya, wakati mwingine nimekutana na vijana fulani wanasema sisi ni wapinzani, sisi Kigoma ni wapinzani. Anasema mpaka mishipa inasimama. Ukimuuliza kuwa mpinzani kuna kusaidia nini? Anakwambia sisi ni wapinzani, piga garagaza na serikali inatujua na Mungu anatujua. Yaani unapata heshima ya wewe Kigoma kuitwa mpinzani. Ndugu zangu, tunamchagua mbunge atuwakilishe ili asapoti kuleta maendeleo katika mji wa Kigoma. Hatuchagui mbunge aende kuwa picha. Sisi hatuchagui mbunge aende akabadilishe suti bungeni. Tunamchagua mbunge ambaye anayajua matatizo ya Kigoma. Tunamchagua mbunge ni lazima tokane na wana Kigoma, ni lazima yaishi maisha ya wana Kigoma. Ndugu zangu, nitaka niwaambie neno moja tu. Mnakumbuka Kigoma tuna kama miaka 20 tuko kwenye upinzani, na ukiwauliza wana Kigoma wamefurahi. Anakuja mbunge anawapiga porojo, anaondoka, wanafurahi tu, tuko upinzani. Mimi nilitaka niwakumbushe, mbunge aliyemaliza muda wake aliwahi kuwa mbunge huko Mwandiga na Kigoma Kaskazini. Aliwahadaa kwa maneno matamu, aliwadanganya sana wenzetu, akawaambia mimi ndo mkombozi wa jimbo la Kaskazini. Nataka niwaambie, mkitaka raha Mwandiga nauli shilingi 300 mpaka 500. Wakati barabara inajengwa ya lami kwenda Manyovu, alisema ameijenga yeye. Wana Mwandiga wakamwambia walau basi kuna nusu kilomita kutoka kwenye lami kwenda soko la Mwandiga. Akasema hii kwangu ni kulamba. Nenda kaangalie, mpaka anatoka kwenye ubunge miaka 10, ile nusu kilomita haikuwezekana. Kuja akatuita NSSF, akasema kuanzia leo nimeyasikia shida zenu, tumefuta kutoka 50,000 mlipe 15,000. CCM safi! Mnajua walichokijibu wenzetu? Wakasema hizo ni siasa, wapende wasipende, hawa ni manamba wetu, wakalipa. Sasa najiuliza, mimi nina duka, naweza nikawa manamba wa mtu? Una kisahani cha marungu cha mteke, unaenda kuuza, unaweza ukawa manamba wa mtu? Eti kwa sababu tunampa madaraka ameshatufanya wote kuwa CCM safi.
Kula. Ngenda naenda msikitini hata kama hamna kampeni. Wako wabunge, ukimuona msikitini ujua anaenda ana shida, sio kwenda kusali. Kwa mimi ni waombe, na ndio maana hata kwenye korona yuko mwenzetu alisema wasiende msikitini wala wasiende kanisani, wabaki majumbani, na ikiwezekana msitoke mkoa hadi mkoa, kwa nia moja tu kwamba yeye bora watu wafe ajipatie fedha. Kwa mimi niwaombe, namleta Ngenda kwenu kwa nia moja tu ya kuwaomba. Tumeteseka vya kutosha kuita watoto wa mama mdogo. Tumchague Ngenda ambaye anajua jinsi ya kuomba haya maendeleo ya Kigoma, maana yeye na waziri mkuu ni mtoto na baba, yeye na rais wanaongea sauti, na hata rais anapokuja hapa anamjua mpaka kwa jina. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu wa Kipampa, tumeshampata diwani, ninaomba tumpeleke mbunge ili aende akatusemee. Tumeteseka vya kutosha. Soko hili la Ujiji, akiingia mbunge Ngenda ndani ya miezi mitatu lazima liwe lipo, kwa sababu linawezekana. Kwa mimi nikuombe ndugu yangu Ngenda, ndugu zetu hawa wako tayari kukusikiliza. Najua tunarudi tena kusema CCM oye! Wangapi watampa Ngenda?
Kipampa oye! Kipampa mmetia fora Kipampa. Hongereni sana Kipampa, hongereni. Ndugu zangu, kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana, na zaidi ya yote nawashukuruni nyinyi kwa kuacha shughuli zenu na kuja katika mkutano huu wa kampeni kusikia chama chenu cha asili, Chama cha Mapinduzi, kinawaambia nini katika miaka 5 ijayo ya uongozi. Nimesimama hapa kufanya kazi moja tu ya kuwaombeni kura kwa heshima na unyenyekevu, baada ya kuwa nimeandaliwa vya kutosha kuwatumikieni. Mimi ninapatikana, sitafutwi. Mimi ninasikiliza watu, ninafuatilia shida zao, na zaidi ya yote nikitoa ahadi ninatimiza. Nimeamua kugombea nafasi ya ubunge na baadaye chama kikanipa heshima ya kuniteua kuwa mgombea baada ya kujiridhisha juu ya mapungufu ya kiuwakilishi ninayoyaona katika jimbo letu la Kigoma mjini. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Tunajua kazi ya mwakilishi lazima aishi na watu wake, awasikilize shida zao, afuatilie shida zao na akawakilishe mawazo yao kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa bahati mbaya, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita jambo hili limekuwa ni hadithi. Tunahangaika na matatizo chungu mzima, mbunge haonekani. Tunahangaika na NIDA, mbunge haonekani. Tunahangaika na maji, mbunge haonekani. Tunahangaika na fidia ya ardhi zetu, mbunge haonekani. Tunahangaika na fidia ya makaburi, mbunge haonekani. Zaidi ya yote, ukimsikia mbunge kaibukia bungeni anazungumzia korosho ya Mtwara. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mzunguko wa fedha ndio maisha ya watu. Lazima nipambane na kuongeza mzunguko wa fedha. Ninapambanaje? Maana anaweza akatokea mtu akafikiri nitakuja na masamitrela ya pesa nigawe. Hapana. La kwanza, katika utekelezaji wa sera za CCM katika kipindi cha miaka 5, yapo mambo ambayo yanafanyika kutusukuma na sisi wa Kigoma tuchangie katika uchumi wa kati, uchumi ambao unachochewa na viwanda. Hili nitalizungumzia baadaye, lakini la kwanza ninalotaka nianze nalo ni kuboresha shughuli za uvuvi. Uvuvi umetusaidia sana. Mama zetu wengine wameolewa kwa uvuvi, wazee wetu wamejenga kwa uvuvi, na sisi wengine tumesoma kwa uvuvi. Lakini wazee walioko hapa watakuwa mashahidi. Uvuvi wetu badala ya kwenda mbele umerudi nyuma sana. Lazima tukae tutafakari, tuanzishe mjadala, serikali ikae hapa, vyombo vya fedha hapa na wavuvi hapa, tuzungumze tumeteleza wapi mpaka tukaangukia hapa. Maana mimi nakuwa katika miaka ya 70, 75, 80 na viona vyombo vya uvuvi vikubwa vinaitwa Yorobwe, vinaitwa Angela na kingine chombo cha Kigodeko. Hizi ni meli za uvuvi zilikuwepo hapa. Nimekuwa mimi ninaona anavuliwa samaki nonzi hapa, anabebwa na watu 6. Leo jambo hilo limekuwa hadithi. Lazima tuangalie, lazima tuangalie tatizo letu liko wapi, na ninataka nishauri serikali ili ikiwezekana kwa kasi kubwa tuingize meli za uvuvi, watu wavue, vijana wapate ajira, makampuni ya kuchakata minofu ya samaki yaje yaweke viwanda hapa, na sisi tuwe kama mkoa wa Mwanza. Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. CCM oye! Hayo mambo ninayowaeleza yanawezekana. Yanawezekana kwa sababu moja ya jambo lililotuchelewesha kupata viwanda ni kukosekana kwa umeme wa uhakika. Serikali ya CCM imekwisha kuweka mipango na imeanza kutekelezwa ya kutuingiza katika gridi ya taifa ya umeme. Nguruka pale sasa hivi wanajenga substation ya umeme, watapokea umeme kutoka Kaliua utaingia Kigoma. Na inawezekana kufika mwezi wa 6 mwakani tukaanza kupokea umeme pale kwenye kituo cha Nguruka. Hapo Kidahwe tayari watu wamekwisha lipwa fidia ili kupisha ujenzi mwingine wa substation ya umeme pale ili kuleta umeme wa gridi ya taifa. Umeme huu ukifika, viwanda vitakuwa vingi kwa sababu malighafi tunazo. Mfano, unapotoka Nguruka ukaja Uvinza, ukaja Mwamila, ukaja Kazuramimba, maeneo yote hayo yana mawe yale yanaitwa limestone, mawe ya chokaa, ambayo hiyo ndiyo material ya kutengeneza cement, kutengeneza gypsum, kutengeneza chokaa, kutengeneza rangi. Lakini wawekezaji wengi walitaka kuwekeza kwenye sekta hiyo, wameshindwa kutokana na umeme. Kwa hiyo umeme ukiingia, tutapata viwanda. Tukipata viwanda, tunapata mambo mawili. Kwanza, tunapata ajira za vijana wetu, lakini pili, tunapata biashara ambayo watu watachukua simenti hapo, watachukua gypsum hapo, watachukua rangi, watapeleka Kongo, watapeleka Burundi, watapeleka mpaka Mpulungu Zambia. Tunataka kuinua uchumi wa watu wa Kigoma mjini.
Shiriki cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hatua zimeanza. Wapo vijana wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu wazazi hawana uwezo wa kuwapeleka katika mikoa yenye vyuo vikuu. Gharama ya usafiri, gharama ya kukaa huko kuwakodia majumba inakuwa kubwa zaidi. Lakini kama ni hapo Mnarani pale, hali ya hewa, wengi wanaweza kusoma. Si hilo tu, tunataka kuboresha huduma za afya, tuhakikishe kwamba ikiwezekana huko mbele kila mtaa unakuwa na zahanati na kila kata inakuwa na kituo cha afya. Lakini katika kuanzia kata yenu hii tunajua ina mahitaji ya zahanati. Liko eneo hapo Takale ambalo hilo eneo limewekwa muda mrefu halijalipwa fidia kwa ajili ya zahanati. Naomba mtupe kura mimi na mwenzangu mgeni ambaye atakuwa diwani wenu hapa. Nataka niwathibitishie ndani ya kipindi cha miezi 18 tutakuwa tumeanza ujenzi wa zahanati ya Kipapa. CCM oye! Lakini ninachotaka kusema ni nini? Katika huduma za afya, ukitoka kwenye zahanati unakwenda kituo cha afya, ukitoka kituo cha afya unaenda hospitali ya wilaya, ukitoka hospitali ya wilaya unaenda hospitali ya mkoa, ukitoka hospitali ya mkoa unaenda hospitali ya rufaa. Sasa nataka niwapeni habari njema kwamba sasa hivi serikali imetoa fedha. Sasa yapata mwaka mmoja na miezi 4, pesa hizo ziko hapo kwa mkuu wa mkoa za kujenga hospitali ya rufaa ambayo inatakiwa kujengwa Kagera Ujiji. Lakini kwa sababu ya viongozi wetu, hasa mheshimiwa mbunge ameshindwa kuwa kiungo baina ya wananchi wenye maeneo pale Kagera na serikali ili waweze kulipwa fidia na kupisha eneo hilo. Mradi huo umechelewa kwa miezi karibu 14 sasa. Nini tumefanya? Mimi mwenyewe nimeshiriki katika jambo hilo. Tumeamua kuanza mazungumzo na mzee Hamadi Uledi ambaye ana eneo lake na tayari yuko tayari kulitoa kwa gharama nafuu sana ili ujenzi wa hospitali hii uweze kufanyika hapo hapo Kagera Ujiji. Maana wapo watu walitaka kuhamisha mradi huu kuupeleka wilaya nyingine, tukasema haiwezekani. Sisi tutatafuta eneo na tayari makubaliano yanakwenda vizuri na michoro imekwisha tengenezwa na watu wa mipango miji katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Hatua inayofuata ni kukamilisha makubaliano, hospitali hiyo iweze kujengwa.
Wataweza kweli kushindana nasi? Sawa kiungo.
Nataka mnisikilize vizuri. Hivi karibuni, sasa imepita siku 3, tumepoteza maisha ya mwalimu wetu na mzazi wake na muuguzi mmoja. Mwalimu Katunga amefariki. Sababu ya kufariki, alikuwa wamemrifaa kutoka hospitali ya Maweni.
500 ambao unakuja kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Tanzania. Nataka niwaambieni, hii imepita upinzani. Huyu sasa ni adui wa taifa, na ndiyo maana tunasema apigwe adui, apigwe, apigwe adui, apigwe, apigwe msaliti, apigwe. Na sisi tunampiga kwa sera, nyinyi kazi yenu kumpiga kwa kura. Sawa jamani? Wale watakaompa kura mzee Magufuli mikono juu, nataka nione. Mzee Magufuli bado yupo Ikulu, bado yupo. Wale watakaonipa mimi Kilumbe Shabani Ng'enda mtoto wenu kura. Asanteni sana ndugu zangu. Sasa nataka niwaambie, naomba mnivumilie, ndio namaliza sasa. Nataka niwaambie, kama yupo mtu anafikiri kumweleza rais maneno ya maudhi ni demokrasi, hiyo sio demokrasi. Hakuna demokrasi duniani isiyozingatia heshima, utu na mila na desturi za watu. Mzee Magufuli anaweza akawa baba mzazi wa kumzaa Zitto. Haiwezekani amtupie maneno ya karaha. Lakini huyo huyo unayempa maneno ya karaha ndiyo unayetaka serikali yake iwahudumie watu wako. Nini kinatokea sasa? Nini kinatokea? Sisi wananchi tunajichelewesha wenyewe. Na katika hili nataka niseme ndugu zangu, hata sisi waumini, pamoja na kwamba tunajua Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehema, lakini tunapotaka kumuomba lazima tumsifu kwanza. Na rais ukitaka kumuomba vizuri, msifu. Nani anayekwenda kwa Mungu akaanza na maneno mabaya? Kama ni Wakristo atapiga goti lake, ataanza Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Anamsifu Mungu kwanza, alafu kisha ndo anamueleza, lakini Mungu wangu mimi mchana sijauona. Si ndivyo jamani? Hata wale wanaoamini katika Uislamu, tena sisi mnafika mahala mnajichagua, mnatafuta yule mzee ambaye ameshakinai dunia kabisa, anaitafuta hela, unaambia mzee tupige fata, anapiga fata. Akisema fata tunaanza bismillahirrahmanirrahim, tunaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, tunakushukuru wewe Mwenyezi Mungu, arrahmanir rahim, wewe ambaye unaneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Mnakwenda mpaka mnafika Maliki yaumidini, wewe uliye mfalme wa siku ya malipo. Mnakwenda mnakwenda mpaka mnamaliza, mnamsifu kwanza, alafu ukimaliza ndio unasema ee Mungu nisaidie, mimi nimeoa sasa miaka 3 mke wangu hajashika ujauzito. Hivi nani anaweza akainua mikono akamwambia Mungu wewe fara, una maana yoyote, una nani? Alafu nani yupo? Hayupo mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo nataka niseme nyenzo kubwa ni mahusiano. Mimi ninayo mahusiano mema na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wote. Nikiomba jambo kwa ajili ya Kigoma watanisikia. Ndugu zangu, kabla sijatamka neno la kuwaombeni kura, tuna diwani wetu hapa. Diwani wetu CCM oye! Diwani wetu yeye amekuja hapa kurasimisha hii kazi, na kurasimisha maana yake ni kuwashukuru kwa heshima mliompa. Kwa hiyo naomba niseme kwamba mimi Kilumbe Shabani Ng'enda, Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye kwenye picha anaonekana pale, tunaomba kura zenu wote kwa heshima na taadhima kubwa. Basi naomba diwani awasalimie kidogo.
CCM oye! Kipapa moto!
Omba Watanzania tuiombee korona itaisha, ikaisha. Na mimi nilisimama usiku nikamwomba Mungu wangu, nina nia ya kuwatumikia Wanakipamba. Ewe Mwenyezi Mungu nipitishe, Mungu akanipitisha. Lakini bado ndugu zangu wa Kipamba, bado nina jukumu kubwa zito ndugu zangu, na kuhakikisha mbunge wangu niliyemwamini kwenye kura za maoni apate kura nyingi Kipamba. Huyu shida zangu na changamoto zangu nilimkimbilia, alinisaidia. Wana CCM tumemwamini, yuko karibu na Magufuli, yuko karibu na mlezi wetu Kassim Majaliwa, yumo ndani ya kutengeneza keki ya taifa ya Tanzania. Tumpe ubunge, atakuwa na nafasi mbili bungeni, atatutetea, ataenda kwenye UNEC akiwa na Magufuli na jopo la mawaziri, NEC anaingia, atatuombea Kigoma. Ndugu zangu wa Kipamba, Mungu atupe nini? Rais alituambia tumchague kaka yangu Kaburu, tutatengenezewa barabara ya lami. Tukaacha lami, tumepata. Rais amekuja tena kuwaomba watu wa Kigoma, watu wa Kipamba, tumpe Kirumbe Shabani Ngenda, tuwape madiwani wa CCM. Ndugu zangu, shida za manispaa pale mimi nimezishuhudia. Madiwani wa upinzani wanaenda kupigana. Naomba mumpe kura nyingi Kirumbe Ngenda, mumpe kura nyingi Magufuli, Kipamba tutoke kidedea. CCM oye! Namalizia kwa kusema changamoto zote za Kipamba nazijua kwa kuzijadili manispaa, kuzijadili kwenye ofisi ya maendeleo ya kata. Wana Kipamba, naombeni kura zenu kwa Magufuli na Kirumbe. CCM oye!
Yote mnakaribishwa. Yote. Kuna gari inawasubiri watu wa Gungu pale. Kina mama wale wachache wachache wa Gungu wako pale. Gari ile pale inawasubiri.